Kelele yake. Haya. Next on stage anaitwa Ashley. Wapi kelele ya Ashley? Ashley Susan kutoka North Section. Wapi kelele?
I go by the name Ashley from Northern Section with a spoken word about the Holy Spirit. Wengine wanakuita Mesaya, but mimi nitakuita Yeshua. Baada yako kupaa, ulituacha bila power, ulituachia amri kupitia Roho wako Mtakatifu uliyetuahidi juu ahadi ni deni. You, the promise keeper, Holy Spirit, my helper, my comforter, my protector. When tired and weary, cry for the Holy Spirit, the maker of things easier and possible. Ulibanjati nikichoka nikulilie wewe, kozi utafanya barabara za mara kuwa lami kwangu. I know, ama sina nitadanganya nikisema dhambi sina na sifai sifa. Unijaze na Roho Mtakatifu, umng'oe Roho mtaka kitu. Jinsi ulivyoshuka siku ya Pente with a rush, a rush of a mighty wind, tongues of fire. Najua utanijaza na Roho wako nami nitazungumza ndimi. Nifanye niwe kama wale wafuasi, niwachanganye wadhani nimelewa na vileo ulivyobadilisha. Hivi leo, save us from this crook generation. Wenyewe wanajiita Gen Z, kumbe ni mainzi. Watawala wang'amwe mafumbo yako, achana na mafur mbanya. God, ulideclare that siku za mwisho utamwaga Roho wako on all the flesh, nao utawafanya wana wao kuwa manabii, vijana watapata maono si maoni, nao wazee wataota ndoto si doo. Wengine wanauliza watafanya nini kupata wako uwepo. Asante Petero kwa jibu. Repent and be baptized kwa jina lake mwana wa Maria, nanyi uwepo mtaupokea. Daudi pia anajua he is sitting at your right hand, naye hatatingika. Baba ulisema nitaketi kwenye mkono wako wa kulia bali si wa kushoto. And you will make my enemies a stool for my feet. Nikipita njia mbaya, Lord, mtume Peter ni shorod fiti, nisiingie nyasini, nisizame baharini. Dear Lord, when I'm low, I call for your Holy Spirit that makes me high, because you are the most high.